Ni afadhali usipate kabisa kuliko kupata kitakachokutesa. Kwani kwa nini watu wanaoana? Mtu anipe jibu. Eti kwa nini watu wanaolewa? Kama wewe unataka kuolewa kwa nini? Nipate mtu wa kusaidiana naye. Kusaidiana nini? Ni kusaidiana au kuzidishiana mizigo? Kwa sababu kama sasa hivi wewe mwenyewe unahangaika na kodi ya nyumba wewe mwenyewe, utakapozaa na watoto si vyumba vitatu, kodi si ni nyumba kubwa zaidi, inaongezeka tena. Ukisema sasa nizae na unaweza naye si anatotoeka, utafika wakati umezaa mtoto wa kiume naye anahitaji chumba na huko wewe mwenyewe. Subiri mwamba, subiri. Mungu hachelewi na Mungu anaweza kukuandaa. Unajua Mungu huwa anawatokea watu kwenye malika mbalimbali. Sikia vizuri. Ulipowadia utimilifu wa wakati, hicho ni kitabu gani? Wagalatia 4 mstari wa 4. Ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu akamtuma mwanae aliyezaliwa chini ya sheria. Lini? Ulipowadia utimilifu wa wakati. The English Bible says, when the fullness of time had come. Kuna wakati fulani ambao lazima uwadie kwa kila mtu. Kila mtu. Kila mtu. Kuna wakati fulani lazima ufanye nini? Uwadie kwa kila mtu. Na ukiwadia ule muda umewadia. Watapiga kelele, watapiga fitina, watasogoa, watamsema yule kaka, utaolewa. Better doing within God's time than within your own appointed time. Mungu, kwani hivi kuzaa watoto na kuwa na watoto ili iweje? Watoto tu, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, ili iweje? Ni ili Mungu ndani ya hayo makasha aweke mtu wake, na huyo mtu ni raia wa mbinguni aliyoletwa na Mungu kwa ajili ya kazi maalum. Vinginevyo watoto ni mzigo, kwa sababu uanze kumsomesha, uanze kufanya hivi, asome chuo kikuu na ana dimandi kuliko wewe, asome kuliko wewe. Na leo sio kama zamani, sisi tulikuwa tunamwaga zege, unalipa ada ya shule. Vitoto vya leo vinazaliwa viko yani vinabeba mabegi makubwa mgongoni, kana bei kuwa kanaenda shule. Sisi tulikuwa na mabegi ya gunia, gunia inakuwa imeshonwa, na wakati mwingine madaftari tunayaacha shule. Dawati liko hivi, naweza kusoma madaftari nayaacha, hakuna kujisomea. Mimi sikumbuki wakati nilikuwa shule ya msingi kama niwahi kujisomea. Vitoto vya leo mpaka vya kuboost, unaka boost na tuition. Kana tuition ya hesabu unalipa. Kana tuition sio ya nini unalipa. Kamejaa tuition kila mahali. Unajiuliza, akatoto kamejaa tuition kila mahali na bado sio ka kwanza darasani. Kana begi kubwa mgongoni kana shule. Alafu kuna boda boda ya kukapeleka na yenyewe unalipa. Kuna gari ya shule unalipa. Kuna trip ya shule nayo unalipa. Kuna sijui kuna unalipa. Kuna uniform ya shule unalipa. Sijui kuna unalipa. Unajiuliza, ukiwa navyo saba utabaki kweli duniani hapa? Au unalia Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona unaniacha? Kwa hiyo ni afadhali Mungu anakujua wewe. Ameruhusu chelewe kuolewa kwa sababu kuna mzigo anaijua sampuli ya moyo wako, hataki kutwika mzigo mapema. Kwa hiyo ile kuchelewa kuolewa anakusaidia wewe.
Sio kwamba umekwama. No, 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 no. Anakusaidia wewe. Yuko mtu anakuja kutokea mbali, anakutafuta wewe, hajakupata bado. Vumilia, anakuja. Umenisikia nichongea? Kuna mtu anatokea mbali sana. Mimi nataka kuoa mke, anakuja, yuko hajakufikia wewe, lakini angalau amekaribia. Alikuwaga mbali, siku hizi yuko Dar es Salaam, angalau amefika Dar es Salaam. Anatafuta kanisa. Kuna siku atafika hapa Ufufuo, kuna siku utakaa naye karibu, kuna siku mtaonana, kuna siku mtasalimiana. Mungu wa namna hiyo, mtu wako ambaye ameletwa duniani ili aje kuwa sehemu ya wewe kwenye kazi ya Bwana, hapotei wala hachelewi.